Katika kipindi ambacho watu wengi wanatamani kujua mengi ni kipindi hiki, katika kipindi cha mjadala ndani ya Simamia TV.
Mm.
Bwana, ulishawahi kusikia kuna kitu kinaitwa panya road? Angoji.
Mm.
Hivi panya Kiswahili afu rodi Kiingereza.
Kiingereza.
Hebu tutafsirie kwanza kabla tujaendelea.
Ah, panya ni neno ambalo limezoeleka la Kiswahili kama panya.
Panya rodi. Mm. Mm.
Lakini road ni tafsiri yake kwa lugha ya Kizungu ni barabara tukitafsiri kwa Kiswahili.
Mm.
Kwa hiyo mimi nadhani hili neno lilitokana na maneno ya mtaani, maneno ya kihuni kwamba wale masela wa mtaani, machizi ambao walishavurugwa na akili, walisharukwa na akili, waliamua labda kukaa kwa pamoja, jamani, sisi ni kikundi cha wahuni na mambo yetu yatakuwa ni mabaya mabaya, kwa tujiite nani?
Mm. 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 Machizi. Lakini wana akili zao pia. Mm. Mm.
Panya Road, yani kwamba ni panya ambao wanapita mtaa kwa mtaa, wanapita mtaa kwa mtaa.
Panya wa barabarani, si ndio? Kwa Kiswahili tunaita panya wa barabarani.
Inaweza ikafaa pia.
Ngoja tuende nalo hilo. Bwana, leo bwana tunajadili ujio ama kuonekana kwamba panya wa barabarani wamerudi.
Mm.
Lakini umezoea kuita panya road. Tumeona jiji la Dar es Salaam ni sehemu ambayo panya road wamekuwa wakitikisa kuanzia kipindi hicho, lakini hapa katikati wakawa wametulia.
Mm. Mm.
Tunataka tuanzie hapa kwanza kabla tujaenda kwenye mjadala moja kwa moja.
Mm.
Nini ambacho kinapelekea vijana wengi kujiingiza kwenye matukio ambayo sio ya kiungwana, sio mazuri kwenye jamii, ambayo yanaleta picha mbaya kwao?
Mhm. Labda nikurudishe nyuma Mwafrika, na kumbukumbu nzuri sana.
Mm. Mm.
Unapozungumzia Panya Road unaigusa Vingunguti, unaigusa mpaka Mbagala, unaigusa mpaka Kigogo na maeneo mengine na Buguruni.
Mm. Mm. Buguruni, Buguruni.
Nitaje kwa haraka haraka hayo maeneo kwa maeneo ya Dar es Salaam.
Mm.
Mimi nimeishi Vingunguti by 2016 kama sijasahau.
Mm. Mm.
Na 2016 ndo Panya Road waliisha kabisa.
Mm.
Kipindi cha mwanzoni mwa utawala wa JPM pale.
Mm.
Lakini wakati ule naishi Vingunguti, Panya Road bado walikuwepo, ila walikuwa na nguvu ndogo na walikuwa wanaishia. Nakumbuka kituo cha polisi pale Vingunguti kutoka machinjioni hapa mbele kilikuwa kinakamata sana vijana, wanaweka ndani.
Mm. Mm.
Na kipindi kile walikuwa hawakamati tu kijana kwamba wamewakuta wanafanya vurugu, no.
Mm.
Wamewakuta tu wamekaa jobless, hawana kazi, kamata, weka ndani. Kwa hiyo naweza nikasema chanzo cha Panya Road inaanzia kwenye malezi.
Malezi.
Malezi. Malezi yanakujaje?
Mm.
Unajua Mwafrika sasa hivi tumefika katika kipindi ambacho ni cha maisha magumu sana. Maisha yamekuwa magumu, vitu vimepanda bei, halafu watu hawana kazi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tunapokuja kwenye malezi inamaanisha nini?
Mm.
Kwamba Mwafrika unazaa watoto maybe watano, lakini huna kazi ya kueleweka.
Mm.
Unaishi katika jiji kubwa kama jiji la Dar es Salaam.
Mm.
Mwafrika, jiji la Dar es Salaam, hutoniambia umelima sehemu, hutoniambia una yani hivi vimradi mradi vya kusema utaenda utachuma tunda, utafanya nini, utachuma mboga, hamna, kila kitu utanunua.
Hamna. Hamna. Kila kitu pesa. Mm.
Umeelewa? Lakini bado unaisha maisha, umezaa watoto wengi, uko kwenye nyumba ya kupanga, unadaiwa kodi.
Mm.
Kwa hiyo unatafuta kodi ya mwenye nyumba, unatafuta pesa ya kulisha watoto.
Mm.
Sasa malezi uliowalea watoto kwanza sio malezi ya ibada. Ni malezi ambayo wamefundishwa na wahuni wa mtaani.
Mm.
Naamini unapozungumzia Buguruni unaelewa, unapozungumzia Vingunguti unaelewa maisha ya Uswahilini, umeelewa?
Buguruni nimeishi sana napajua. Mm. Mm.
Hata mimi nimeishi hiyo mitaa ya Uswahilini, ndio maana naongea kwa experience ya maisha ambayo nimeishi pale.
Mm.
Kwa tunaporudi kuzungumzia swala zima la malezi ni kwamba inafika wakati watoto wanamshinda huyu mzazi.
Mm.
Huyu mzazi anaamua kuwaacha, wanakuwa ni kama watoto wa mtaani.
Mm.
Ukikuta watu wanaombaomba mtaani Mwafrika, sio kila mtoto hana mzazi, wengine wana wazazi kabisa. Na kuna wazazi wanalipa kodi za nyumba kupitia watoto wao kukaa kwenye vilinge vya kuombaomba.
Mm. Vya kuombaomba. Mm.
Umeelewa? Kwa shida inakujaje? Inakuja sasa hivi kwamba ile mirija imefungwa.
Mm.
Kama ni kuomba, wale waliokuwa wanatoa dondosha shilingi 100, 200 sasa hivi wamezibana, hazitoki.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kama ni masuala ya mzazi mwenyewe alikuwa analeta kipato cha kulisha watoto, sasa hivi inawezekana imepungua.
Mm. Mm.
Umeelewa? Na kama imepungua, sasa mtoto anaona, mimi bwana Nyumbani kwanza tunalala chumba kimoja, sipati uhuru na nini, anaenda kuishi na masela geto.
Mm. Ghetto.
Umeelewa? Kule geto anatoka na matabia ya ajabu.
Mm.
Wanapanga wa geto leo hatuna chakula, tunafanyaje?
Okay.
Shika panga, shika kisu, shika nini. Tukikutana na mtu tunamkaba, tunamchukulia vitu. Na wanafanya matukio haya mpaka mchana.
Yes, na mimi una experience kubwa kwa sababu umeishi maeneo yale husika.
Umeona? Mm.
Hata mimi pia nakumbuka ishawahi kunikuta 2013, ilikuwa nakaribia kipindi cha Idi, inakaribia Idi.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kesho Idi alafu siku yake nimetulia zangu, nakumbuka Buguruni pale, mtaa mmoja tu mtaa wa Pandia.
Mm. Na ufahamu vizuri, na ufahamu.
Unaamini unaufahamu? Buguruni Malapa. Nimetulia na simu yangu, mafoni yangu ya Kichina sikioni, nakula mziki.
Marapa. Mm.
Wakatoka walipotokea, yani kama hivi tumekaa afu wewe umeshika simu yako, mtu anafanya pa kaichukua, afu nimebaki na earphone sikioni.
Mm. Kama utani hivi.
Nikajua huyu good luck bwana. Kumbe sio good luck bwana, hata anko G hakuwepo. Nikawa nimestuka, vipi? Nakuja kuistuka hivi.
Kama utani.
Nakuta yule alobeba simu kasha penyeza penyeza kakaa mbali, afu wapo kama kikundi cha watu 10 hivi. Mtu kaja na kisu, nyamaza nyamaza. Bwana, nikawa mnyonge, kijana wa watu, nikatulia, nikakaa pole pole, sijaitia mwizo, alafu nikibarazani nyumbani.
Mm.
Wakaondoka wale, nikainuka pole pole ndani. Kipindi hicho nakumbuka nilikuwa nakaa na wazazi. Nikamwambia bwana nimeibiwa, ndio hivyo.
Mm.
Wakasema bora hujatutiwa kisu.
Alafu yeah.
Hiyo experience yangu.
Uko sahihi.
Mm.
Na mimi nitarudi pale pale kwenye malezi.
Mm.
Swala lingine hususan katika jiji la Dar es Salaam, mitaa ya Uswahilini, kuna kaujinga fulani.
Mm. Mm.
Nitumie neno kama ujinga.
Mm.
Sijui sijui nitumie neno la ujinga au upumbavu, sijui nitumie nini. Ila vyovyote sawa.
Mm.
Mwafrika kuna katabia, tunaishi mimi na wewe ni majirani.
Mm.
Mtoto wako amekuja ameiba, namwacha kwamba namfahamu, si mtoto wa fulani.
Mm. Mtoto fulani, mtoto wa Mwafrika huyu bwana.
Umeona? Mtoto mwacheni bwana, unamjua mtoto wa nyumbani huyu.
Mm. Huwa nikiombaga chumvi ananipa bwana.
Umeona? Nikiombaga chumvi ananipa. Hiki kitu kimeathiri na kuzalisha hawa vijana hapa Panyarodi.
Sisi tukakosa chumvi. Mm. Okay.
Kwa sababu nataka nikuhakikishie hivi Mwafrika, Panyarodi wanatokea mtaani.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Na mtaani wanajulikana.
Wanajulikana exactly.
Sawa?
Mm.
Natoka wanaanza tabia ni wadogo mpaka wanakuwa walikuwa wanajulikana.
Mm. Mm.
Mtu alianza kuiba kisu, mtu alianza kuiba sahani, mtu alianza kuiba chumvi.
Mm. Mm. Mm.
Tu vitu tudogo tudogo, mwache tu. 2018 au 17.
Mm.
Wakati huo nimehama kutoka Vingunguti naishi Buguruni.
Mm. Mm.
Umeelewa? Nimeishi kwa nyumba ya kupanga. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimetoka zangu Tanga.
Mm.
Nimechoka.
Mm.
Nikafika nalala. Umeelewa?
Mm.
Nikasahau, wakati nimelala pale kichwa cha kitanda kilikuwa kinaelekea dirishani. Nikaweka laptop yangu hapa, nikaweka na simu, afu kwa sababu ya uchovu nikasahau, nikafanya nini, nikalala.
Ukalala. Mm.
Jamaa alikuja kutoka nyumba ya pili akaingia mle ndani.
Mm.
Aliingia pale kwa sababu labda mimi nilala usiku sana kama saa 8, maana nilichelewa kuingia pale nyumbani.
Mm.
Labda alinisikia, lakini alienda chumba cha jirani akakata dirisha, akachukua simu na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vilikuwa karibu.
Mm. Mm.
Sawa. Baadaye asubuhi tunaamka na naambiwa bwana fulani kakatiwa nyavu za dirisha na wamechukua simu na vitu vingine. Sasa nikasema wewe angepita kwenye dirisha langu angeondoka na vitu vyangu.
Mm. Angebeba pia.
Umeona? Sasa hiyo ikapita. Siku ya pili akaingia tena. Alafu baada ya kuingia, lakini sio kwamba siku ya pili yake, yani ilipita kama muda watu wamesahau sahau, kaingia.
Mm.
Kakamatwa. Sawa. Kukamatwa mimi nasikia vurugu, fujo, nini na nini na nini, yule jamaa aloibiwa na hasira anataka kumpiga yule jamaa.
Mm.
Mimi natoka nafika mlangoni, mwenye nyumba anasema jamani muacheni huyu, mbona namjua kijana wa nyumba ya pili hapa.
Unamwacha vipi kaiba?
Mama tumpeleke hata kituoni basi.
Au tumpige hata virungu viwili vitatu?
Tumpeleke kituo cha polisi basi mama. Ngoja tu tumpeleke tuongee na wazazi wake tuyamalize. Mwafrika.
Tunamaliza vipi? Kesho akiiba tena.
Mimi baada ya kusikia hiyo kauli nilirudi kulala.
Mm.
Sasa mtu baada tumuwajibishe tumpeleke polisi huyu ashughulikiwe.
Mm.
Yeye anakwambia muache tu, ni mtoto wa jirani.
Kwa mantikio na maana uwezi na hawa panyarodi ni watu ambao tunawafahamu na ambao tunawafuga sisi wenyewe mitaani.
Kwa maandikio wamefugwa. Jamii inawafuga.
Lakini Anko G, nakumbuka maeneo ya Buguruni, unajua tutazungumzia sana Buguruni kwa sababu ni sehemu ambayo kuna matukio mengi.
Na ni Uswahilini.
Matukio ya Uswahili, matukio ya utapeli, Kuna hao panya road, lakini kuna watu ambao wana matukio ya utapeli, watu wageni.
Ya kutapeli watu wageni wanaoingia pale.
Naamini una experience yoyote?
Na experience, kuna rafiki yangu mmoja, hiyo michezo kwanza nilikuwa naijua, ukipita Ilala, ukipita Buguruni, ukija mpaka kwa Mnyamani, mpaka Kiwalani, ukija mpaka Buguruni nani, kama naelekea Tabata, hii njia ya kuingia Tabata, Unaweza kukuta mtu anatolewa Ubungo anapelekwa Buguruni kutapeliwa.
Mm. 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 Hata Kiwalani kule mimi nakumbuka nishawahi kwendaga. Na mara nyingi wanatolea Ubungo pia nakumbuka kama hivyo. Mm. Mm. Mm.
Mtu anatolewa Vingunguti anaitwa Buguruni. Au anatolewa Buguruni kwa sababu Buguruni pale ni yani ni njia ambayo wengi wanapita.
Mm.
Mtu anatoka Mbagala atapita pale, anatoka labda Ubungo anapita, anatoka Kariakoo anapita pale.
Mm. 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 Yeah. Ukitaka kwenda Ilala upite pale. Mm. Mm.
Hii michezo pia ipo mpaka Kariakoo kule ipo.
Mm. Mm.
Yaani tuseme sehemu za Uswahilini ukienda hadi Kigogo kule hii michezo ipo.
Ipo Manzese Manzese, Tandale.
Manzese ipo.
Mm.
Yaani hiyo ndo maeneo yake.
Mm.
Sasa utakuta hii michezo ipo. Kuna rafiki yangu mmoja, wale jamaa wale matapeli walimkamata.
Mm. Mm.
Lakini sio kwamba wanamkamata kwa nguvu. Yaani kuna tekniki ambazo wanakuwa nazo. Sijui ni madawa, sijui ni maneno tu ya kawaida.
Mm.
Huyu jamaa bwana namjua.
Mm.
Nikamuita, "Oya vipi?"
Wajafe.
Sasa jamaa mwenyewe yaani kama vile hanijui. Oya njoo bwana, vipi hapo?
Mm.
Kuna nini haelewi.
Hakuelewi.
Mwisho wa siku mimi nikamchomoa.
Mm.
Wale jamaa walikasirika, lakini wananijua, hawezi kunifanya chochote.
Mm.
Umeelewa? Baada ya pale mimi nikamchomoa. Jamaa nilipomchomoa nikampeleka ghetto pale nilipo. Naanza kumwambia unajua pale ulikuwa unataka ufanye, ulikuwa unafanywa 1 2 3.
Mm. Mm.
Yaani jamaa ndo anazinduka anashtuka. Unamwona kabisa ni kama ameshikwa na pressure fulani. Nikamwambia hamna, calm down.
Mm.
Mpaka hapo shasalimika.
Mm.
Lakini wangekuingiza kwenye chocho umeisha.
Mm. Sawa, turudi na hawa panyarodi sasa.
Na
Kwa sababu katika mazungumzo ulizungumza kwamba wazazi pia wanachangia, huenda malezi. Kuna kabla sijazungumza kidogo, sijakupa swali na ka experience, kuna maeneo ya Buguruni pale, sitotaja ni familia gani. Kuna familia wana watoto kadhaa na yani wazazi tuseme kama mimi na wewe ndugu, afu tuna ndugu zetu wengine wa kike. Mimi na wewe tuna watoto zetu na watoto zako na watoto zake, afu wote hatujapanga, tumekaa kwenye nyumba ile ile na ulisi na watoto zetu.
Ya urithi.
Sasa kinachotokea kwamba kazi za maana hatuna, tuna watoto wengi, tunawaambia watoto zetu na watoto zetu wengi wa kike, tunawaambia sasa pakulala kupo, lakini kula utajitegemea.
Chakula.
Kwa wanachojifanya wanachakalisha miili. Unaona mchana wapo, lakini ikifika usiku wamependeza. Maeneo ya Kimboka Kimboka wapi kule, kwa wale wataalamu wa maeneo ya Buguruni wanajua Kimboka ni wapi.
Kwa haya kote huko.
Kwa haya kote wanaenda huko wanafanya shughuli zao wenyewe wanazozijua kihalali kwa wao wenyewe wanavyoona, wanarudi na mwisho wa siku kuna ambao wamezalia pale nyumbani wana matatizo, tabia mbaya, pia wanauza magongo, wana vitu kibao wanavyovifanya. Kwa kwenye hili swala la kusema kwamba ni familia pia mimi naliona kama lipo kwamba pia wazazi wanachangia, huenda pia wakawa wanawatuma wafanye hivyo. Lakini swali langu sasa, vijana ambao tumeona wengi wamekamatwa, ambao wametokea Chanika, Manzese, sijui sehemu mbalimbali, Mbagala, ambao wamekamatwa, baadhi yao ambao wamekamatwa mpaka sasa Panyarodi, ni vijana ambao hawafiki hata miaka 18 asilimia kubwa.
Mbagala.
Mm.
Hilo ni tatizo kubwa sana Mwafrika.
Mm.
Tatizo kubwa sana. Tukiachilia mbali na ugumu wa maisha. Kuna watu wana ugumu wa maisha lakini hawafanyi hayo. Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo licha ya serikali kutoa matamko makali na magumu, kama huku mtaani bado wanafugika, vituo vya polisi vyote vitajaa, mpaka watu wa makosa mengine watakosa sehemu ya kuwekwa, wataendelea kupelekwa kule.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kuna haja pia ya wanajamii kule wanakotokea kuhakikisha wanawadhibiti kwa namna moja ama namna nyingine.
Mm. Mm.
Kwa sababu kama mtu anaweza kuanza kushika panga, anaenda kumkata mtu ili apate pesa na bado yuko chini ya umri wa miaka 18 au ana miaka 18.
Mm. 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 Mm.
Je, akifikisha miaka 20, 25 atakuwaje?
Sa Uncle G, lakini kingine nakuja na swali. Mimi nitaenda na experience ya maeneo ambayo napajua na wewe pia naamini pia unapajua. Maeneo ya Vingunguti, Buguruni, mimi Vingunguti kuna ndugu zangu hapa wamekaa na Kigogo, lakini Kigogo pia nishakaa Manzese, lakini nimekaa Mbagala maeneo ya sehemu moja tu msikitini.
Yaani usisahau Kariakoo na Kigogo. Manzese.
Vijana wengi wameingia kwenye dimbwi la kuvuta bangi.
Misheni kule.
Vijana madawa ya kulevya, lakini wengi wanatumia hizi sigara kubwa, wenyewe wanaita sigara kubwa.
Matumizi ya dawa za kulevya.
Yaani unamkuta kijana mdogo anatumia, na akitumia ile akikuona wewe hapo Uncle G, anakuona kama mjusi, yani huyo hapa anakwambia chochote kile.
Anakuwa mdogo. Hayo mambo yapo.
Vinachangia?
Hayo mambo yanachangia sana. Dawa za kulevya zinamfanya mtu asitumie uwezo wa akili yake ya kawaida, bali ile bangi anapoivuta inamfanya atumie akili nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama ni kukutana nayo kukata panga, anaona kama vile amekata kuku.
Mm. Mm.
Lakini angekuwa hajatumia ile kitu ni maana. Ndio maana serikali inatumia nguvu kubwa sana kupambana na dawa za kulevya.
Mm.
Lakini ishu nyingine Mwafrika, haya masuala ya kung'ang'ania kuishi mjini yanachangia haya mambo.
Mm. Mm.
Kama umeona mji umekushinda, rudi kijijini, lima.
Mm. Utaniambiaje nitoke mjini mwanangu, nimezaliwa hapa?
Mwafrika, nataka nikwambie kitu kimoja.
Natokaje? Nimesoma pale nani Msimbazi au Buguruni, Hekima, Ilala, hivyo utanitoaje?
Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa Mwafrika, lakini nataka nikwambie mambo kama haya vijijini kuyakuta ni vigumu.
Mm. Mm.
Sawa? Sio kwamba wizi kijijini haupo, upo, lakini kuna baadhi ya vitu kukuta wizi mpaka watu wanakatana mapanga, hiyo haijafikia.
Mm. Mm.
Yaani kwamba huko tunaishi kijijini, mtu anakuja kwako akukate panga ili achukue ndizi yako, hiyo bado.
Mm.
Umeelewa?
Okay.
Kwa kuna watu ambao wametoka vijijini, wameenda mjini, wamezaa mjini, hawaoni kurudisha watoto wao vijijini wawafundishe maisha ya utafutaji, wanawaacha mjini.
Mm. Mm. Mm.
Ili nalo limechangia.
Alafu maisha mtu kapanga chumba kimoja na watoto watano.
Na watoto wanalala humo humo chumba kimoja.
Mm. Mm.
Umeelewa? Hii imechangia kwa sehemu kubwa. Kuna wengine wamefanikiwa kujikomboa kutoka katika maisha hayo, anaishi mazingira hayo, lakini akijua kesho atajenga kwake na ana kazi nzuri mjini.
Mm. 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 Mm.
Lakini wengine Mwafrika hawana hata kazi inayoeleweka.
Mm.
Yaani anapata ile sifa kwamba ni Mwangaza Wangara anaishi da.
Mm. Mm.
Yaani kuishi da.
Mm.
Yuko radhi atalale mtaroni ila anaishi da.
Da, kuna nini?
Ili aishi, yani mtaani huku wilayani alikotoka wanasema yuko da, lakini maisha anayoishi kule anayajua yeye.
Mm. Sasa nini kinapelekea hivyo? Lakini tutakuja kwenye solution, nini kifanyike. Tuanze hapo, nini kinapelekea watu kufanya hivyo?
Watu wanaamini mjini kuna maisha mazuri.
Mjini kuna maisha mazuri, lakini watu wa mjini wanategemea vyakula kutoka vijijini ndo wale.
Watu wanaamini hivyo. Na ndio maana mpaka leo wakati wale wanategemea vyakula kutoka kijijini. Vitu vingi wanategemea kutoka kijijini.
Mm. Mm.
Sawa na vijijini wanategemea vitu kutoka mjini, lakini zaidi ni vile ambavyo vimeshasindikwa kutoka viwandani.
Mm. Mm.
Na hii sio mjini tu.
Mm.
Waafrika tuna fikra za kusema Ulaya pia kuna maisha mazuri. Na ndio maana kuna watu tunaona wanaenda kule wanakufa.
Mm. Mm.
Kwa sababu walichokuwa wanakitarajia kukikuta kule sio hicho.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa kama mazingira yameshakuwa hivyo, kinachotokea maana yake kama mtu ameshatengeneza hisia hiyo na ameshawaaminisha kule anaishi maisha mazuri, anapata hata ugumu pia wa kurudi nyumbani, wilayani, huko mkoani, anang'ang'ania kuishi maisha ya dana, mwisho wa siku wanapata matatizo.
Mm. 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 Nini kifanyike sasa? Nini kifanyike kwa serikali, kwa jamii, kwa wazazi na kwa watu wote ambao wanahusika ili kuepusha haya mambo yapotee kabisa, yasiwepo kama sio kupungua?
Kila mtu asimame katika nafasi yake.
Mm.
Kama ni mzazi, wajibika na malezi ya mtoto wako, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa kwenye matukio kama hayo utamkosa mtoto wako.
Mm. Mm.
Fikiria, panyarodi wameleta nani vurugu, askari labda amepiga risasi kwa bahati mbaya imepitia mtoto wako, umempoteza.
Mm. Mm.
Lakini kwa asilimia kubwa mtoto wako akishaingia kwenye panyarodi, 90% umempoteza.
Mm.
Yaani sio kama mtoto wako tena.
Mm.
Muda wote anaweza kufa. Asipouliwa na askari atauliwa na wananchi wenye hasira kali. Japokuwa sheria hairuhusu, lakini kuna wakati tunayasikia yanatokea.
Mm. Watu wanachoka.
Wakimbahatisha wanampoteza.
Mm.
Kwa hiyo ili uhakikishe labda pengine mtoto wako ana usalama, kuanzia malezi, anapokuwa mdogo mlee vizuri.
Mm. Mm.
Maisha ya mjini kama yako nje ya uwezo wako, rudi kijijini.
Mm.
Tutakomesha haya, kwa sababu tunaipa kazi kubwa serikali kulisha watu chakula cha bure huko kwenye masero.
Mm.
Sero zinajaa mpaka watu wanaofanya makosa mengine wanakosa mahali pa kuwekwa. Kisa kuna panyarodi wameibuka.
Mm.
Kwa hiyo mimi nadhani iko haja, lakini mbinu iliyotumika pia kuwapoteza miaka 2016 17 mpaka hapa miaka 2021 itumike pia.
Mm. Mm. Mm.
Sawa, mimi nikushukuru sana Uncle G. Bwana mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika na mjadala ulikuwa ni kuhusiana na panya rodi au panya wa barabarani. Nini ambacho kimefanya mpaka wamerudi, lakini vile vile tumeangalia nini kifanyike na kitu gani pia kinachangia hawa watu kuwepo na kufanya maasi kama haya. Tumekudadavulia vizuri hapa nikiwa na mchambuzi wa masuala mbalimbali Uncle G, ambaye naamini umepata chakula cha ubongo na umeelewa. Lakini kwa wewe mzazi ambaye una mtoto wako, mlee vizuri, lakini kumbuka mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Tuachane na ile kauli kwamba kama maeneo ya Dar es Salaam kwamba mtoto wa mwenzio ni mkubwa mwenzio, hiyo sio kauli nzuri. Na pia wazazi waache masuala mazima ya kwamba labda Uncle G hapa anataka kumkanya mtoto wangu ama kumrekebisha, kumchapa kwa sababu kafanya kitu kibaya ama kumwadhibu, basi mimi nikija nakuja juu, Uncle G kwa nini umefanya hivi sijui nini? Tuache hizo mambo.
Unapelekwa ustawi wa jamii.
Tuache hizo mambo ili kuhakikisha basi tunalea vizuri watoto zetu wanakuwa katika misingi ambayo taifa letu linaendelea. Tofauti tukiangalia zamani haya mambo hayakuwepo. Binadamu unaitwaje panya? Unaitwaje panya barabarani ili hali wewe ni binadamu? Wazazi mnajisikiaje kusikia mnaona watoto zenu wanaitwa panya rodi ama panya wa barabarani? Basi tukiazingatia mambo muhimu, malezi mazuri, mtoto mwenzio ni wa kwako, usimchukulie vibaya, mrekebishe. Unapoona kuna matatizo tuseme, kwenye ukweli unasema bwana mtoto wa fulani ni hivi na hivi, anapelekwa sehemu husika anarekebishika. Basi endelea kufuatilia Simamia TV na simamia.com. Nipo na Uncle G, mimi ni Mwafrika. Asante sana.